Si mtu wa kupigiwa kelele. Naweza simama hapa mpaka meeting ikaisha. So, thank you very much, Honorable Speaker, for this wonderful opportunity to speak to the great members of Bunge la Mwananchi. Whenever a person who wants to say and paint the true picture of government stands here, today when you ask anything about employment, jibu ni moja: affordable housing has solved an employment program in Kenya. How can affordable housing be a solution to our problem? Mimi ni Mluhya and usually Waluhya wanakuanga polygamous. Waluhya wanakuanga polygamous. Sasa bibi yangu ya pili is a graduate of pharmacy. Niambie, kwa hii housing project ataenda kufanya kazi gani? Bibi yangu ile ya kwanza ni mwalimu. Kwa hii housing project ataenda kufunza mafundi? Ukiuliza mambo ya development, unga imeshuka. Unga imeshuka. Mimi niulize wewe, mtoto wako akifukuzwa school fees unapeleka unga? Barabara ikiharibika unamwaga unga kwa barabara? When the education sector is not working, how do you solve that with unga? And the issue is not actually the reduction of price. The biggest issue is the affordability from the Kenyan people. How have you empowered people to afford what they are buying so exorbitantly? I don't like these kinds of murmuring. You know, I am a fountain of knowledge. When I stand here, you should actually thank God that I am speaking in your presence.
Consume your 2 minutes. Consume your 2 minutes kindly. Order, order. Use your 2 minutes.
Mimi nikisimama hapa, you go to a shop to buy what you can use. And I went to school and I bought English because I knew where I will use it. Sasa hapa ni mahali ya kuanza, tutasonga namna hiyo, tujipange polepole mpaka tufike hapa mbele. Sasa hii maneno ya kuongozwa kuishi kwa nchi ambayo rais hawezi aminika hata kwa dakika moja. Rais ambaye akiongea kitu, you have to counter refer, counter check to authenticate the truth.
Si mtusaidie kusimama hapo, mtoe huyo mtu hapo jameni.
We, sukuma huyo mtu atoke hapo.
Watu wazima.
Oya, sukuma huyo mtu aende hapo, unampembeleza nini?
Tafadhali.
Yeye asharogwa, ataroga nani? Hiyo ni si amesharogwa. As I conclude, because the proponents of government are now shivering because of unfathomable truth that I'm spewing. So today I want to caution the Kenyan people that where you do not interfere the media when they are covering important events. So, Mr. Speaker, they are actually interfering me from, I really want to finish, but they are not letting me. So, tuko katika hali ya hatari. Tunaongozwa na rais ambaye is unable to say anything truthful. Mimi nakumbuka alisimama akasema, mimi nataka niambie hawa waungwana hawa ya kwamba in the next few months sasa mtakuwa mnapiga kura, mnapiga simu bila wifi, bila credit. Wewe, hiyo simu yenye ulinipigia jana haikuwa na credit? Sasa kama nyinyi mnaona mtu ambaye anadanganya namna hiyo, mnataka tuendelee kumsupport, that cannot work.
And as I finish, ni ya bure? Ni ya bure? Ni ya bure?
Ni ya bure. Kuja nikupatie.
Hii wifi kama wewe uko na pin, hiyo si ya bure. Uko na pin kwa nini na ni ya bure? Eh? Kitu ya bure tena unakuwa na pin? Pea watu pin kama ni ya bure.
Sawa sawa, tutatangaza.
I want to caution my brothers who we have suffered together in the trenches of opposition. Wamesema, ai, bwana, why are we mentioning tribes? We have suffered together with my brothers from Luo Nyanza. We have been in the trenches of opposition agitating for change together. Ndugu zangu Wajaluo wamekuwa kama Yona yule wa Biblia ambaye alitumwa na Mungu kwenda kuhubiri Nineve, lakini akaona dili imeivana, sijui Tarshishi ama ni wapi. Badala ya kwenda kuhubiri Nineve, akatoroka akaenda Tarshishi, eti amepanda meli. Meli ikakuwa na masumbuko, samaki ikameza yeye, ikapeleka yeye Nineve. Kazi ambayo tulianza hatujamaliza. Na Waswahili wanasema anayeanza jambo na asimalize ni kama asiyefanya. Our father and political role model, Raila Odinga, I want to liken you to the evangelists of the 18th century. Wenye walianza vizuri, they actually performed miracles in their preaching, but they later finished very badly as homosexuals. I do not want you to finish on that note. You have a lot to preserve. Asanteni sana, murio muno ko.